Let's try not to be too harsh, na tukumbuke kwamba hii lugha sio lugha yetu, na hiyo lugha ina impact kiasi gani wewe kwenye maisha yako ya kila siku. Of course ukiwa nje ya nchi, kwenye nchi za kigeni, ni lazima ujifunze au ujue kuongea lugha yao ili uweze kurahisisha maisha yako ya kila siku au shughuli zako za kila siku. Lakini kwa mtu aliyeko nyumbani nao ni vizuri kujua, wala si encourage mtu asijue, lakini let's not be too harsh yani each other kuonyesha kwamba oh, kwa sababu huyu ajui basi mimi ndio, au unamwona fulani anaongea Kiingereza basi fulani ndio ana akili nyingi. Hapana, haina maana hivyo. Kwa hiyo let's encourage each other kwamba hey, tujitahidi. Na saizi jinsi ya kujifunza, ukiamua mtu kujifunza, kuna njia nyingi za kujifunza, na hasa tukiwa tunashinda kwenye ma social media, kuna vitu vingi sana unaweza ukavifanya ukaweza kujua hii lugha, na kama haikusaidii nao ni poa, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anataka riziki yake mezani. Naomba usisahau kunifuata kwenye channel yangu ya LughiePodcast Instagram, Facebook na YouTube. Peace out.